Nilikuwa naomba nizungumze kuhusiana na swala zima la bandari yetu ya hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, Singapore ilipata uhuru mwaka 1965. Lakini katika miaka 50 ya nyuma ilikuwa imepita, per capita income ya Singapore ilikuwa chini ya dola 324. Mwaka 75 Singapore per capita income ikawa imebadilika, tunazungumzia dola 60,000. Dola 60,000. Nendeni mkaangalie kule mtapata taarifa hizo. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba strategically wameweza kuitumia bandari vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba inakwenda kuchangia vizuri kwenye pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana. Mheshimiwa Rais amezungumza katika nyakati tofauti, katika ghafla tofauti za kiserikali, akiwa anaonyesha hisia zake za hali ya juu kutoridhishwa kwake na jinsi gani performance ya bandari yetu inavyoshindwa kuchangia ipasavyo katika pato letu la taifa. Mimi niombe, sheria tumezitunga sisi wenyewe hapa na sisi wenyewe ndio tumezipitisha sheria hizi. Hivi swala hili la PPP lina shida gani? Profesa Mbarawa, nimekufuatilia vizuri sana katika hotuba yako. Mmetenga hela bilioni 88 katika kuweza kufanya kuboresha pale. This is a joke. Bilioni 88 haiwezi ikatuambia kitu chochote. Asilimia 46 ndiyo pekee inapatikana kutoka katika mapato yetu ya makusanyo ya TRA pale bandarini, kwenye mipaka yetu na maeneo mengine. Tunataka kuiona sasa bandari inatoka katika hatua moja inakwenda kwenye hatua nyingine. Na mimi niseme tu, tumefanya jaribio hilo pale Tanga, kuna fedha zimetumika na serikali, tumeweza kupanua bandari ya Tanga kwa namna moja ama nyingine. Kwa tafsiri hiyo, maana yake ni nini? Tumetoka sasa katika metric tani 750,000 tunakimbilia metric tani milioni 3. Haya yanaweza kufanyika kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Katika hotuba yako umetuambia tani zilizokuwa zinapita pale ni milioni 20. Bado hazitoshi, Profesa Mbarawa. Mimi naamini sisi Waswahili tumezoea kusema mzigo mzito mkabidhi Mnyamwezi, lakini mimi naamini hata Wapemba vile vile mzigo mzito wanaomudu. Kwa hiyo mimi nikuombe Profesa Mbarawa, muje hapa na mpango mkakati wa kuweza kuangalia swala zima la PPP, tuweze kuwekeza ili sasa tuweze kuona tunakwenda kutatua kero za wananchi kule katika majimbo yetu. Wabunge wote wamesimama hapa wanazungumza swala la barabara. Wabunge wamesimama katika wizara zilizokuwa zimepita wanazungumza masuala ya madawa, vituo vya afya na mambo mengine. Fedha iko pale bandarini. Kwa hiyo tuchangamke, tuweze kuhakikisha tunaleta utaratibu uliokuwa sahihi ili sasa tuweze kuona wanakuja hapa wawekezaji wanakwenda kuwekeza pale. Na mimi naomba niseme kitu kimoja. Juzi niliweza kuwasiliana na mwalimu wangu Profesa Kitila Mkumbo. Aliniuliza, hivi Mpembeni una nini la kusema kuhusiana na swala zima la bandari pale? Nikamwambia mimi naangalia katika eneo moja tu, katika economic perspective. Akaniambia hapana, mbali ya economic perspective, angalia vile vile swala zima la mambo ya operation, pale pana shida. Alafu angalia vile vile swala zima la operation, swala zima la ownership. Katika swala zima la operation ametoka kuongea hapa ndugu yangu Kirumbi, amesema kwamba pamoja na matatizo yote ya TICS, lakini fedha walizokuwa wanatoa ni nyingi kuliko zilizokuwa zinapatikana kwa kupitia mamlaka yetu ya bandari. Kwa hiyo mimi niwaombe sana serikali, njooni na mpango mkakati, msiogope. Sisi ndio tumetunga sheria. Kama leo profesa unasimama hapa unatuambia barabara hii inajengwa kwa EC plus whatever F, barabara hii inajengwa, why can't we do this pale bandarini? Vijana tuliowapata sasa hivi, mkurugenzi mtendaji anafanya kazi vizuri pamoja na wasaidizi wake. Twendeni tuwape moyo vijana hawa. Hizi ndio brain tunazozihitaji katika nchi hii ili tuweze kuibadilisha. Tusikae na yale mawazo ya kizamani eti tunakwenda kuuza nchi. Nchi itauzwa na Mtanzania mwenyewe. Hichi kitu hakiwezekani. Kwa mimi niwaombe, njooni na mpango mkakati ili sasa tuweze kuona bandari yetu ile inakwenda kuchangia pato la taifa. Life expectancy ya pale Singapore ya watu kuishi unazungumzia miaka 83. Kwa nini? Watu wanakula bata. Bandari inatengeneza fedha za kutosha, wananchi wanaenjoy na maisha. Hatuzungumzii economic growth, isipokuwa tunazungumzia economic development. Ndio maana life expectancy ya wananchi wa Singapore ni miaka 83. Leo Mtanzania wa kawaida atahangaika hangaika, akishamaliza miaka 60, 60, 62, akisharitaya tunachukua kamba tatu, safari imeisha. Nini? Kwa sababu uchumi wetu unakuwa, lakini kukua kwake sio uchumi endelevu. Tunapozungumzia economic growth kuna tofauti kubwa sana na economic development. Kwa hiyo mimi nikuombe Profesa Mbarawa, Jitahidi wewe na wataalamu wako, njooni na mpango mkakati tuweze kuhakikisha tunakwenda kuboresha bandari yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na unga mkono hoja.
Asante.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka Cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.